Jacqueline WOLPER ambaye ni malikia wa kiwanda cha Bongo Movie, mwigizaji na ni mwanamitindo kutokea hapa nchini Tanzania. Muda mrefu sana hajatokea kwenye peji mbalimbali za kihabari, hususan pia habari za kientertainment, na hii ni baada tu ya mara yake ya mwisho kuongelewa sana kwenye vyombo vya habari ile siku ya harusi yake na baada ya harusi yake pia kupita. Sasa kumekuwa kuna stori za chini chini ambazo bado hazijawa proved, hazijathibitishwa rasmi kuhusiana pia na ndoa ya Jacqueline WOLPER, mwigizaji huyu ambaye ameingia kwenye ndoa na mwanamitindo anaitwa Rich Mitindo na ambaye wamezaa naye watoto wawili. Sasa skendo imekuwa ni kubwa na story imekuwa ni kubwa sana kuhusiana pia na Jacqueline WOLPER kuingia ama ndoa yake kuvunjika mara baada ya kuingia kwenye ndoa yake, na sasa hivi pia kama vile paparazi wameendelea kufuatilia sana maisha ya mwanadada Jacqueline WOLPER. Sasa mpya ambalo pia limeweza kuibuka ndilo ambalo pia limekuja kumkasirisha zaidi Jacqueline WOLPER baada ya mmoja kati ya mtangazaji ambaye anatangaza kwenye vipindi vya umbea anaitwa MAIMARTHA ameweza kuzungumza jambo na kuposti jambo MAIMARTHA, kitu ambacho pia kimemfanya WOLPER aweze kuibuka na kuzungumza yale ambayo ameyazungumza, lakini pia amezungumza kwa ghadhabu kubwa sana, kwa kuchukia sana baada ya MAIMARTHA kwenda kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo pia aliweka picha ya Aunty Ezekiel, Jacqueline WOLPER pamoja na Kusah, alafu akaandika samahani jamani, inasemekana dash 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 ndio mke mwenzie Mama Kuki sasa hivi. Hehehe, hajatajwa mtu dash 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 dash, ila hawa watu wanajua kula raha bwana. Haya, naandika mwenyekiti hapa. Huyo ndo MAIMARTHA ambaye pia ameposti hiyo hapo posti na hizo picha ambazo pia zinaonyesha wazi kabisa ni jinsi gani ambavyo ameupata ukweli, licha ya kwamba hapo ameandika dash dash dash, lakini kitendo tu cha kuweka picha ya Jacqueline WOLPER hapa inadhihirisha wazi kwamba yeye ndiye mke mwenzie na Mama Kuki kwa mtu mzima Kusah. Kitu ambacho kimeweza kumibua Jacqueline WOLPER na akaandika kwa ghadhabu kubwa sana yale ambayo ameandika. Naomba nikuletee haya ambayo Jacqueline WOLPER ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: we Mai, funga na kufungua, futa utumbo wako kwenye akaunti yako. Mi sikuchambi wala sikutukani, mtu mzima nikipata radhi bule, mizimu ya Kichaga ikasimama, maana we nawe ni Mchaga. Mi nakufata na kutwanga, yani nakupiga kweli kweli kama nimekuzaa hivi na hivi, nina hasira na stress usizozijua, yani nakuchapa kama kitenesi. Mi stori za kusutana sina mwenzio, waulize wanao jidaigi kuingilia mambo yangu, nimewachapa na tumemalizana gizani. Sema su kisheti wewe, utaumia, hujui nina nini na kifesi mbele yangu, kaa mbali na mimi. Kingine nikose mabwana wote nikamfate Kusah niliyekuwa namuita shemeji yangu. Uliza stori zangu, sina skendo hiyo, mpuuzi wewe. Au unataka tuseme serikalini kwamba unachafua wenzio kisa bwana wako? Dash dash dash. Siwezi kulitaja hilo neno ambalo pia ameliandika, alafu akaandika wewe nitakubutua hutoamini, koma na ole wenu upuuzi, muendelee kuongea wewe na wenzio, tutaonana wabaya. Kama wamekutoa chambo nitakupa show ya Kichaga, yani sitokubali yoyote kuumiza wazazi wangu na kuulizwa maswali ya kipuuzi na wazazi. Tutagawana majengo, nipo tayari. Alafu aka hashtag neno tempa. Unajua hayo ndiyo ambayo pia ameandika Jacqueline WOLPER kwa MAIMARTHA baada pia ya kuhusishwa kutoka kimapenzi na Kusah sasa hivi, kitu ambacho pia hakijamfurahisha kabisa Jacqueline Wolper. Hata ukiangalia pia maneno ambayo ameandika kwenye posti yake hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pia amechukia. Nimeona pia comments za watu wameweza kudrop na kuandika vile ambavyo pia wana mtazamo wao juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kuna huyu Safina_Charles ameandika wasimkwaze dada wa watu, hapendi vita Wolper. Lakini pia nimeona pia comment ya Maimartha mwenyewe hapa amesema mimi sijataja jina na kwa nini amejitokeza yeye, najiuliza kwa sauti ya upole, bati mliosoma Cuba mmeelewa, Mungu wangu. Amemaliza hivyo pia Maimartha kwenye hiyo comment yake. Hatari kweli. Kuna huyu ameandika Insta ukilog out ukirudi unaweza kuta Diva kaolewa na mzungu, yani kila muda kuna jipya. Ndivyo ambavyo amemaliza. Herieti Samueli ameandika Wolper mwamba, watoto wa kaskazini tumeelewa, hatuogopi dada deki, ni ngumi tu unakula. Director Rahim TZ yeye ameandika du, sasa sisi wanaume tuchangie nini hapo? Ngoja tuone moto utawaka ama moshi utaishia kuvuka tu. Lakini Elia Agape jana sema ilitakiwa tusikie tu Maimartha amepigwa mpaka hapo, kupiga kelele ni dalili ya kushindwa. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Zoo_outfit anasema watu wenye maneno hatunaga kitu, ndivyo ambavyo pia amemaliza. Lakini pia Grace James anasema safi sana, nikuitishie uba uende nao, kaa ya kwao kimya ya wenzao, sasa midomo juu. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Happy_Sharon ameandika bado sijaona vyote, Mungu endelea kunipa uzima mimi niendelee kuona haya mambo. Lakini pia nimeona Nema_Stanley ameandika anipitie tukampige wote. Alafu pia nimeona comments ya official_Diana Kagenda, yeye amesema safi sana dada Jack. Hizi ameandika tusi hapo, alafu akamalizia kwamba zimezidi. Unajua eh? Lakini pia it is underscore Amalia ameandika asa we Sam naye unafichaje hapo kwenye police, akaweza kucheka na akaweka na emoji ya kulia pia. Lakini pia hizo ni comments za baadhi ya watu ambao pia na wao wameweza kuweka mtizamo wao juu ya Jacqueline Wolper, kitu ambacho wamekimind na kitu ambacho wamekichukia kwamba anahusishwa kutoka kimapenzi na mwanamuziki Kusah ambaye anafanya vizuri sasa hivi na ngoma zake kadhaa. Lakini pia moja kati ya ngoma inayofanya vizuri Kusah kutokea kwake sasa hivi inaitwa Sweet, ambayo amefanya ni remix, yupo na Mabantu pamoja na mtu mzima Baresti, not Baresti, mtu mzima Kontawa. Oi, mjini pameendelea kuwa pamoto kinoma noma baada ya vuta ni kuvute za huku na kule. Endelea kufuatilia peji yetu na YouTube channel yetu ya Marjo Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata mahabari mbalimbali. Hakikisha umesubscribe. Story nzima imeletwa nami Imam Shomari mtoto.